Bunge la Mwananchi Kenya mzima and abroad. Yaani mimi nawakilisha bunge dunia mzima.
Na Mudavadi yako wapi? Prime.
Watu wengi wameniulizia nimepotelea wapi, lakini leo nimekuja, nataka niwaambie mimi nilikuwa nimeitwa siasa za nje, nilikuwa nimeenda huko side za Saudi Arabia kuangalia wale watu ambaye William Samoei Ruto anapeleka kufanya kazi huko nje, na hao vijana wameniambia wanateseka sana huku kandri za nje mahali wamepelekwa, kwa sababu William Samoei Ruto anafanya vitu bila kuuliza Wakenya wenyewe. Sasa tunaambiwa ati Ruto anachukua vijana wa Kenya anapeleka kazi Saudi Arabia, wakati kuna wafungwa, watu ambayo wamefungwa, watu kama ukina Mackenzie wanakula chakula ya Wakenya bure, wanaishi jela bure, wanaletewa manguo pale bure. Hizo ni hasara kwa Wakenya. Badala watu kama hao ndio wapelekwe Saudi Arabia, wafanyie hao watu kazi na profit irudi kwa Wakenya. Yeye anachukua Wakenya wenye wako na future wanapelekwa Saudi Arabia, badala apeleke wajela wenye inafaa waende wafungwe huku wakufe. Hapa Kenya tumejua Wachina na wazungu wenye wanaletwa huku ni wafungwa, wanakuja kututengenezea mabarabara, wanatutengenezea mareli, alafu hizo profit zote zinaendea wa China. Badala Ruto abebe wajela apeleke huko Saudi Arabia, anabeba Wakenya wazuri wenye wako na future waende Saudi Arabia. Sisi hapa Jacaranda umetuweka na nini na vita, tukiongea tu kitu kidogo Subaru imefika. Tunashukuru Mungu sana venye sahii Christmas imekuja. Raila Amolo Odinga ameadvise Wajaluo wote wameenda Nyanza, mafuta ya kuweka kwa nini kwa Subaru imekosekana. Sahii leta watu waone hapa Jacaranda, mafuta ya kuweka kwa nini kwa Subaru iliisha. Kwa hivyo tunaambia William Samoei Ruto, sahii kujua kama we ni president ni ngumu, kujua kama we ni chief ni ngumu, kujua kama we ni CJ ni ngumu, kwa sababu kazi ya Martha Koome unaingilia, kazi ya mzee wa kijiji unaingilia, kazi ya kugawa momena na
Ya kupeana omena. Kazi ya hiyo ni kazi ya kijiji.
Mpaka ya kuuza
kugawa
Ya
kuku,
mchele na
kijiji.
mpaka ya kuuza
kuuza
Ya omena imeoza.
kuku,
kuku, hiyo ni kazi ya mzee wa kijiji.
mpaka ya kuuza kuku.
Kwa hivyo tunaambia William Samoei Ruto, wachie mzee wa kijiji kazi yake. Mzee wa kijiji ndio kugawa mchele imeoza kwa vijiji, si ati president mzima tunakuona kwa kijiji na Godfather, kofia yenye Moi alikuwa anaenda kuvaa akienda kupigana na watu wa Mau Mau, ati unavaa ukienda kugawa mchele.
Na omena iko na eh.
Wewe umedharau wa Kenya sana. Zile manguo zenye tulikuwa tunavaa tukienda vita, wewe siku hizi unavaa ukienda kugawia watu wengine mchele, watu wenye walikupigia kura.
Sugoi, Sugoi, Sugoi huko, Sugoi, Sugoi
Gachagua pia tunamuona anaenda Waithera huku kwao kugawa mchele.
na koti kubwa, ile koti oversize, koti oversize
Kweli Kenya tumekuja kujua, kweli Kenya tumekuja kujua Kenya ni kampuni. Mulituambia Kenya ni kampuni, kweli Kenya ni kampuni. Gachagua anagawa mchele kwao, Ruto anagawa mchele kwao.
na wheelbarrow angegawa mpaka ma wheelbarrow,
Basi fanyeni hivi, fukuzeni, fukuzeni wazee wa kijiji kwa hizo kazi zao.
ma wheelbarrow zilienda wapi?
William Samoei Ruto, tumekupea free time 3 months kuwa mzee wa kijiji kwanza, gawa mchele.
Ukishagawa ukuje ulinde Kenya mzima, Kenya mzima.
Ukishamaliza kugawa mchele, urudi sasa ulinde Kenya mzima. Kazi ya kugawa mchele si ya president. Kazi ya kugawa mchele ni ya mzee wa kijiji.
Ni mzee wa kijiji na macheleti, macheleti ni
Kwa hivyo tunakuambia William Samoei Ruto na machairlady ndio wa kugawa mchele, si ati wewe tunakuona na kikapu.
na makadhalika.
Umejua sasa hivi wamama wangapi wanalia huko kikapu yao ilienda bure? Umejua wamama wangapi wanalia walisukumwa kwa line wenye hawakuwagawia mchele, na wewe ni president.
Na wewe ni president, na wewe ni president,
Wale wamama wenye hawakupata mchele kwa kikapu yao wanakulilia, na wale wamama wenye walisukumwa kwa line mguu ikavunjika pia wanakulilia. Kazi ya kugawa mchele kwa vijiji, wachia mzee wa kijiji.
patia watu wa kijiji kazi yao, hata usiku.
Wewe kuja hapa Nairobi, fanyia wananchi kazi. Na mimi nashukuru Mungu sana kwa sababu Raila Amolo Odinga kama angepita kuwa president, Raila Amolo Odinga venye tunamjua na venye sisi Raila Amolo Odinga anatuamini hapa Jacaranda, na kuambia ukweli, Kenya sasa kila mtu angekuwa anakula na president kwa kiti moja, kwa sababu mimi kama Tall Burger Nywele Sauce, mimi ndio prime minister ya bunge Kenya mzima na abroad.
Angepita aje? Si alipita.
Ningekuwa naingia tu pale State House, nikiingia na mlango ya nyuma, natoka na mlango ya nyuma na mbele.
Wewe ukienda seta unaona mtu anakuangalia hivi.
Sasa hii hata kuingia tu pale Kencom peke yake hapa town center ni ngumu. Unaenda tu pale umeanza kuangaliwa tu kama maandamano.
Ukiwa kwa gate la State House mtu anakuangalia hivi.
Wakiniona hivi wanaona tu hii ni maandamano. Kwa hivyo tunaambia William Samoei Ruto, ulitudanganya ukatuambia ati wewe ni mwananchi wa kawaida, ati unakuja unatoka na ndege kwenu unakuja mpaka hapa kwa Manyuru unapanda V8, ukifika hapa kwa geti ya Jacaranda unasukumwa na wheelbarrow ukienda hivi. 2027 hiyo geti yenye ulikuwa unasukumwa na wheelbarrow, tutapanga mawe kubwa kubwa hapo. Tunataka raundi hii ukuje mpaka kwa uwanja na ndege, wananchi wajue wewe si mwananchi wa kawaida, wewe ni dynasty. Ulituambia ati Raila Amolo Odinga ni dynasty. Nataka nikuambie William Samoei Ruto, kati ya William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga, nani ameserve kwa government miaka mingi?
Ati ni mganga.
Ni William Samoei Ruto.
Ruto akiwa wakati wa Moi, during the Moi region.
William Samoei Ruto alikuwa youth leader ya KANU miaka ngapi?
During the Moi region. During the Moi region.
Akakuja akakuwa mbunge miaka ngapi? Akatoka hapo akakuja akakuwa minister wa nini?
Wa agriculture.
Wa agriculture miaka ngapi?
Akaiba mahindi.
Akaiba mahindi yote akapeleka Sugoi, akaanza kusiaga mahindi akipea kuku zake.
Ikaika kwa store.
Mayai zote Kenya sasa ni za Ruto, na wanasema ati mayai imepandishwa bei. Kwani kuku pia imepandisha bei kutaga? Sisi tunakuambia William Samoei Ruto, inafaa unga ipande bei, lakini si mayai ipande bei. Kuku ijatuambia kutaga imeishinda, ati sasa tuongezee pesa.
Siapandishe kuku.
Pandisha bei ya kuku, wacha kupandisha bei ya mayai.
Pandisha bei ya kuku
Mayai wachana nayo. Sahii kwanza kuna nyesha, na kama una chakula ya kuku, tuambie tuende Nyanza tulete chakula mabakio ya busaa, tupee kuku zako zilewe zote, zitage mayai tatu kila siku.
zote. Na bla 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 bla. Na bla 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 zingine
Kwa hivyo tunakuambia William Samoei Ruto, kama hujui kulea kuku, leta hapa Jacaranda tukufundishe jinsi ya kulea kuku. Tutaenda Busia, tuende Kakamega, tuende kwa Waluya hata hapa chini, tulete nini ile thing ya busaa, tupee kuku zako zilewe, zitage mayai tano tano kila siku.
Ndio unajua Mudavadi anapenda kuku. Ulipea Mudavadi kuku ngapi?
Umejua kuku ikilewa inataga bila kujua kama imetaga.
Siku hizi naona Mudavadi tumbo inakaa hivi. Siku hizi naona Mudavadi tumbo yake inakaa hivi.
Siku hizi hatumeweka William Musalia Mudavadi ati sasa kukiwa na mkutano, Musalia Mudavadi ndiye anaambiwa ati ende utayarishe meza, wageni wanakuja.
Ulipea yeye kuku ngapi?
Waluya nyinyi pia wacheni kutuaibisha na mambo ya njaa.
Ni kuku. Ni kuku.
Musalia Mudavadi amepeleka tumbo yake huko, sahii ananona, president anakonda.
Kuku. Mpaka tumbo inakaa bula kabla.
Hata we uoni kama unanona, president anakonda. Badala we ukonde, president anone.
Martha Koome, Martha Koome
Tunaambia Wakenya, Martha Koome naye ndio huyo.
alipewa pesa mingi.
Wewe ndio ulitangaza William Samoei Ruto. Siku hizi ukijaribu tu kusema kitu, William Samoei Ruto anasema hakuna mwenye atastopisha rege, ati mambo ya housing itaendelea.
Kumbe nilikuwa nafikiri amenona, kumbe nini yake imetoka.
Mr. William Samoei Ruto, kama unataka kuwa CJ, enda toa Martha Koome kwa hiyo kiti, wewe kaa hapo. William nani Martha Koome akuja kae kwa hiyo kiti yako, kwa sababu hii Kenya hatuwezi endelea venye unataka. Mambo ya mzee wa kijiji umechukua mchele, unaenda kuchukua mchele zimeoza hapa Uganda, unaleta Kenya, alafu unadanganya watu wa Sugoi, unadanganya watu wa Sugoi ati hii mchele nimewaletea, nataka my friend, anza kupaka vitu zako ukienda Uganda.
Na tsunami inakuja. Kumbuka tsunami inakuja. Kwa hivyo kuwa tayari. Kuwa tayari. Unafaa kupack. Anza kupack vitu yako tsunami. Wakenya wanakuja. Wakenya wanakuja.
Sisi kama Wajaluo tunakuja na mawe gunia mzima mzima 2027.
Anza kupack vitu zako mapema usiku.
Saa hii ni kazi ya kuvunja mawe tunafanya, tunajaza mawe kwa bag. 2027 utatolewa hapo, utajua umetolewa aje. Na mwenye atatangaza president si mtu mwingine, ni Maraga. Kwa hivyo saa hii ujue Maraga ndiye anakuja kuwa kwa hiyo kiti. Kitu tunakuambia ya mwisho, na hii ndio tunataka ikufikie.
Mambo ya kugawa mchele Sugoi, waachia mzee wa kijiji. Gachagua pia mambo ya kugawa mchele huko Waithera, waachia wazee wa kijiji. Na kama mnataka hizo kazi, sisi pia tunajua kuwawachia. Tutatoa mzee wa kijiji, ukuwe mwa mzee wa kijiji na ukuwe mpaka president, ufanye hizo kazi zote, kwa sababu hapa Jacaranda, angalia vichwa zote hawana kazi, na wewe unagawa wa mama 100 mchele huko Sugoi. Sasa ukishagawa wa mama 100 mchele, sisi tunataka kutuambia sisi tukufe njaa. Sasa hii unasema uchumi ni mbaya. Wajaluo wamebeba uchumi, wameenda nayo huko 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 Nyanza. Ma V8 zote zimetoroka zimeenda Nyanza. Ndege zote zimeenda Nyanza. Umewahi sikia ati Mount Kenya iko na airport? Airport ya kwenda wapi? Mkikuyu anaweza lipa ndege kama mbao transport ya 20 bob, ukiambia Mkikuyu anakuambia gai mwadhani. Fare ya ndege atalipa. Wajaluo sahii wamebeba uchumi ya Kenya, wameenda nayo Nyanza. Tunataka kuona venye mtaongoza hii Kenya, na tunaomba Mungu Wajaluo bado wakaekae huko na uchumi, uchumi kae Nyanza, tuone Nairobi kuna pesa ngapi, kwa sababu sisi tukienda maandamano mnatuambia ina day mmepoteza 2 bilioni. Wakati hatujaenda maandamano, mbona hamtuambii tumetengeneza ngapi kwa siku? Tunawaambia Wajaluo, kaeni na uchumi Nyanza kwanza, msirudi. Rudini hata 2027 tukitaka kuwatoa kwa kiti, ndio Kenya waone wajapata pesa. Mambo ingine ya pili, ati kuna jamaa mwingine hapa anaitwa Najib Balala. Ati sasa anataka sympathy kwa Wakenya. Anasema ati sasa William Samoei Ruto anataka kumfunga, ati ameshikwa na corruption. Huyu ni mtu mwenye nimeambia William Samoei Ruto. Huyu mtu Najib Balala wakati alikuwa kwa Raila Amolo Odinga alikuwa mtu mzuri sana. Lakini huyu mtu Ruto huyu ukishaungana naye wewe pia unakuwa mbaya. Huyu mtu sahii analia ati ameiba pesa, ati Wakenya wampigie kelele Ruto asimfunge. Tunakuombea ufungwe. Na tunaambia William Samoei Ruto, kwanza kama ni mzuri wewe inafaa ujengewe jela yako peke yako. Jela yako ijengwe huko Shakahola.
Tutajengea hapa Jacaranda.
Ukae kwa jela yako peke yako. Ama ulete ujengewe jela yako ukae hapo Jacaranda.
Jacaranda kwa ile kona. Tutachanga.
Ukiamuka asubuhi mawe kwa hiyo jela.
Tutachanga.
Lunch time mawe.
Tutachanga.
Sapa mawe. Kwa sababu wewe nyinyi ndio, na kuna mwingine anaitwa Jalango.
Tutachanga ujengee jela yako.
Yeye pia anafaa siku. Sasa hii ukitaka kujua ujinga wa lawyer, Ababu Namwamba alikuwa kwa Raila vizuri sana. Sasa hii anajifanya ati yeye amejoin serikali. Waluya amechukuliwa Ababu na Mwamba amepelekwa nini?
Alicheza mpira wapi? Ati ni sport minister. Kuna siku alicheza mpira wapi?
Amepelekwa Kasarani.
Asaifanya hata hivyo.
Yeye anacheza ball huko, watu wanagawana pesa hapa town center. Ukitaka kujua ujinga wa Luya. Musalia Mudavadi amechukuliwa amewekwa, yeye amesimamia watu wa catering. Ati amesimamia chakula. Watu wanagawana pesa town, yeye amesimamia kuku.
Siliwakwambia kuku. Alikuwa anaangalia kuku iko wapi.
Anahesabu mayai.
Ile nini inaitwa?
Kwa hivyo tunaambia Najib Balala, wewe tunataka ufungwe na hatutaki upelekwe Inda. Wewe ujengewe jela yako Shakahola, ukuwe na jela yako tu peke yako, jela yako peke yako.
Tuko na mafundi wengi hapa tutakundi.
Kwa hivyo sisi tunaambia William Samoei Ruto, mtu yote mwenye aliwacha Raila Amolo Odinga akikusupport, kuna mwingine pia huko Nyanza, huko Siaya, anaitwa Elisha Ochieng Odhiambo, anakuja anatuambia ati yeye watu wa Siaya, watu wa Gem constituency wanamsikizanga, ati hata 2027 atarudi na party yake yenye inaitwa Otit March na apigiwe kura.
Otiti macho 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 makamate.
Otito Otit March maka maji.
Macho macho makamate. Otiti macho makamate.
Tunakuambia wewe Jaluo, wewe kura yenye uko nayo ni kura ya Raila Amolo Odinga. Umejua hii Kenya mtu mwenye ako na kura yake ni mtu mmoja tu, Raila Amolo Odinga. Saa hii hata wewe unajifanya uko na tumbo kubwa, ati umechaguliwa mbunge, umechaguliwa gavana, jaribu kutoroka ODM ndio ujue hata bibi yako mwenye unaishi naye kwa nyumba si rafiki yako.
Atatoroka. Atatoroka.
Bibi yako anaweza kupea hiyo kitu kule, lakini kwa kura atapigia mwenye amesimama na Raila Amolo Odinga.
Akiona tu Raila.
Hii Kenya mtu mwenye ako na kura yake ni mtu ngapi?
Moja.
Raila Amolo Odinga.
Odinga.
Watu wengine wanakupigiwa kura tu juu ya Raila Amolo Odinga.
Odinga.
Jalango, wewe tulikupenda, lakini Mungu alikupenda kutuliko. Asante sana. Wewe enda venye umeendanga.
Na uende ukiendaga.
Saa hii stories zenye tutakuwa tunakupea ni stories za jaba. Tukitaka pesa zako. 2027 kura tunajua mahali tutapeleka. Elisha Ochieng Odhiambo, wewe tulikupenda na Mungu alikupenda kutuliko.
Kwaheri sana. Mtu mwenye naleta hapo ni Buka Ngesomole. Na Buka Ngesomole, wewe pia watu wa nini Gem constituency wanakupenda, na wewe pia hiyo pati yako ndio inakufanyia usipate hiyo kiti.
Gladys Wanga, Gladys Wanga, Gladys Wanga,
Kwa hivyo tunakuambia wewe pia rudi ODM, wewe ndio watu wa Gem wanakupenda, lakini rudi ODM. ODM ni chama rahisi, chama rahisi kutaja hata kwa mdomo ya mtoto.
Chungwa moja, maisha bora, maisha bora, maisha bora.
ODM ni chungwa moja, maisha bora. ODM hata ukisema Odinga DM Mkalenjin bado uko tu kwa ODM. Ukisema Old Mogo bado uko tu kwa ODM. Kwa hivyo tunakuambia Buka Ngesomole, hizo pati zenye unakujanga nazo ndio zinafanyanga unaanguka. Rudi ODM, wewe ndio tunakupenda. Elisha Ochieng Odhiambo tulikuwa tunakupenda, lakini Mungu anakupenda kutuliko. Asanteni. Idwa wuoyo. Gwaga TikTok tech.